Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ambayo ni ya Talent Online TV na ukijia kila siku za wiki nikimaanisha Jumatatu hadi Ijumaa. Lengo tu ni kuhakikisha tunakusogezea habari zinazojiri kunako viwanja vya kimataifa, lakini pia kitaifa, kuhakikisha kwamba ni haukosi habari zozote za kimichezo. Lakini kubwa zaidi sasa hivi tukiwa tunazungumzia ule usajili, tunafahamu kwamba ligi Tanzania bara imesimama kwa ajili ya kupisha maambukizi ya virusi vya corona. Lakini pia hali kadhalika kule Uingereza, Italy kule mambo pia yamestop kidogo. UEFA Champions League hali kadhalika imesimama, kubwa tu ni kujiweka mbali na maambukizi ya virusi ama ugonjwa wa corona ambao umechukua sehemu kubwa sana, unaweza ukasema ni dunia kwa jumla. Basi leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 4 kunako mwaka wa 2020, wenyewe wanakuambia ni 2020. Basi nipende kukuomba uniazime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana nini ambacho tunacho kwenye dawati letu hili la michezo la Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Na moja kwa moja kama ilivyo ada kwenye habari zetu ama mkusanyiko wa habari zetu tunaambiwa Azam FC yamtaka Boko kurejea nyumbani. Na sasa Simba watakubali kumwachia kweli? Hebu tuiangalie habari inasema, uongozi wa Azam FC umesema kuwa ni wakati wa nahodha wa Simba John Raphael Boko ama John Bocco Adebayor kurejea Azam FC kwa kuwa ndipo maskani yake ilipo. Boko alijiunga na Simba msimu wa mwaka 2017 akitokea Azam FC yenye maskani yake Chamazi jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa Azam FC Zakazi amesema kuwa ni wakati sahihi wa nyota huyo kurejea Azam kuendelea na soka. Nukuu anasema Boko ni mchezaji mzuri na ana uwezo mkubwa akiwa uwanjani, kwani anachokifanya kinaonekana kwa sasa. Ni wakati wake kurejea nyumbani Azam FC ili kufanya kukutana na wenzake kwa sababu ndiko alikotokea. Lakini msimu huu ndani ya Simba Boko amefunga mabao 4 na kutoa pasi 2 za mabao na kuifanya timu yake kufikisha idadi ya mabao 63 kama sikosei, kitu kama hicho bwana. Huenda ikawa akarudi, tusubirie, mambo yanaweza yakajipa. Sawa. Lakini kunako habari nyingine inaniambia kwamba kiungo mpya wa Azam FC apewa program yake ili kufanya makubwa. Program gani? Hebu tutazame habari hii kiundani zaidi. Bwana, ni kwamba klabu ya soka ya Azam imempatia program maalum ya mazoezi mchezaji wake aliyesajiliwa katika dirisha dogo la mwezi Januari, anaitwa Kelvin Hamdoun, ili kuzoea utamaduni wa Azam FC na kuongeza ujuzi wake baada ya kuonekana kukosa nafasi ndani ya kikosi hicho tangu asajiliwe. Mchezaji huyo alikamilisha usajili wake kutokea klabu ya Mlandege Januari 8 mwaka huu na kusaini mkataba wa miaka 4 kuitumikia Azam FC, lakini ameonekana kupata wakati mgumu kuzoea mazingira. Mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa Azam FC Zakaria Tabith ama Thabit, kumradhi, Zaka, amesema kuwa benchi la ufundi limempa program maalum mchezaji huyo ambayo itamsaidia kukuza kipaji chake. Anasema ni mchezaji mdogo ambaye ana mengi ya kujifunza bado. Ya hivyo kocha amempatia program maalum ya kumwezesha kukuza kipaji chake na kumjengea ule utamaduni wa Azam. Hii ni kumwandaa ili atakapoingia rasmi kwenye kikosi aweze kufanya yale makubwa ambayo wadau na wapenzi wa Azam wanasubiria kutoka kwake. Ndivyo alivyoweza kumalizia Thabit. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine kutoka kwenye dawati letu hili la michezo la Talent Sport, inaniambia Ditram Nchimbi, ninachukua tahadhari ya corona na kujilinda na kulinda kipaji. Mchezaji wa Yanga huyu Ditram Nchimbi. Bwana, ni kwamba Ditram Nchimbi ambaye ni mshambuliaji wa Dar es Salaam Young Africans amesema kuwa kwa sasa anaendelea na programu aliyopewa na kocha mkuu Luc Eymael ili kulinda kipaji chake. Tunafahamu kwamba ligi imesimamishwa kwa muda kupisha maambukizi ya virusi vya corona, lakini mshambuliaji huyo Anayeaminika kutumia nguvu nyingi uwanjani kuwasumbua mabeki yupo zake mkoani Songea baada ya ligi kusimama. Nchimbi mwenye mabao 6 ndani ya ligi kuu bara na pasi 2 za mabao amesema kuwa anatambua umuhimu wa kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujilinda na virusi vya korona na pamoja na kuendelea kufuata program alizopewa na kocha ili kulinda kipaji chake. Anasema nipo vizuri, ninaendelea na mazoezi ambayo nimepewa program na kocha. Hilo ni muhimu kwani kazi yangu ni mchezaji na ninaendelea na mazoezi. Ndivyo alivyoweza kumalizia Ditram Nchimbi ambaye Simba walimkosa kosa kidogo. Yanga akasema hatumwachi namna hiyo. Lakini pia nikitazama kunako upande wa habari nyingine, inaniambia mkali wa pasi za mwisho Yanga afichua kilicho nyuma ya kupeta kwake. Nani tena huyo? Nani? Tuangalie. Bwana, ni kwamba Juma Abdul nahodha msaidizi wa Yanga amehusika kwenye mabao 5 kati ya 31 yaliyofungwa na Yanga kwenye ligi kuu bara. Abdul ametoa pasi 5 ndani ya Yanga na anaongoza kwa kutoa pasi za mwisho. Beki huyo amesema kuwa sababu kubwa ya kurejea kwenye kiwango chake ni mazoezi na juhudi isiyo ya kawaida. Anasema kikubwa ni mazoezi na juhudi katika kile ambacho ninakifanya kwa kuwa ni kazi yangu na ninapenda, alisema. Kwa sasa nafahamu ligi imesimama. Mambo ni mengi, corona. Haya, lakini pia ni kwamba hivi ndivyo nyota wa Kagera Sugar anavyolinda kipaji chake na kuchukua tahadhari. Bwana, corona imetake headline sana. Hebu tuangalie anasemaje naye. Aha, sawa. Ni kwamba Yusuf Mhilu ambaye ni nyota wa Kagera Sugar amesema kuwa kwa sasa anaendelea na mazoezi ya kulinda kipaji chake ili kuwa bora endapo ligi kuu bara itarejea. Kwa sasa tunafahamu ligi imesimamishwa. Aha, lakini pia akizungumza na Talent Sport, Mhilu amesema kuwa anaendelea kufanya mazoezi na kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujilinda dhidi ya virusi vya korona. Anasema bado hali sio shwari kwa sasa, dua ni muhimu ili kila kitu kurejea kama zamani. Maisha yanaendelea, kikubwa ni kuona namna gani tunaweza kujilinda na kuchukua tahadhari. Kwa sasa bado ninaendelea kufanya mazoezi ili kulinda kipaji changu na kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujilinda dhidi ya virusi vya korona. Mhilu ametupia mabao 11 ndani ya ligi kuu bara na ametoa pasi 2 za mabao. Bwana, nizidi kukukumbusha hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sports. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe. Nikitazama upande wa habari za michezo za kimataifa, naambiwa Ramos tunapitia kipindi kigumu sana, lakini lazima tupambane. Naam, nahodha huyo wa Real Madrid. Ni kwamba beki wa Real Madrid Sergio Ramos amesema kuwa anatambua kuwa wanapitia kwenye kipindi kigumu kutokana na maambukizo ya virusi vya corona. Ramos juzi Jumamosi, juzi tarehe 30 alikuwa anatimiza miaka 34 na mashabiki wengi walimtakia heri ya kumbukizi ya nyota huyo raia wa Hispania. Kupitia ukurasa wa mtandao wa Instagram, Ramos ameandika hivi, anasema asanteni wote kwa kunitakia heri katika siku yangu ya kuzaliwa, ingawa najua kwa sasa tunapitia wakati mgumu, lakini tutaendelea kupambana, amesema Ramos. Na namna hiyo niseme kufikia hapo ni kutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine kupitia hapa Talent Sport, lakini pia Talent Online TV. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia ni vyema ukatana na notification, ikimaanisha kugusa kialama cha kikengele kitakachojitokeza. Hii itamaanisha kwamba itakuweka karibu na sisi kupata taarifa zetu zote ambazo zinahusiana na kimichezo zaidi. Lakini pia usisahau tunakuletea zile story ambazo zina trends kupitia social media, lakini pia networks mbalimbali. Basi niseme nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine, lakini pia usisahau kucomment, kulike, share pia ili tupate mchango wako. Asante na niseme kwa heri na siku njema.